Hali gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Ni mara chache sana kuona mapasta wakivaibu na nyimbo za mapiano. So Pastor Tony amekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram amekuwa ni gumzo kweli kweli, akiwa anacheza wimbo wa amapiano. Watu wengi sana wameweza kushusha comment kwenye sehemu ya comment section, watu wengi wakiwa wanampongeza na huku watu wengine wakiwa wanamponda kwa sababu wanasema pastor hawezi kucheza nyimbo za amapiano, anakuwa anapotosha waumini. So watu wengi sana wamekuja sehemu ya comment section, lakini nataka nikusomee kile ambacho wamekiandika Pastor Tony kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pastor Tony alianza kuandika hivi: Welcome to the weekend of opportunities. My people, weekend hii imeshawezwa na Mungu. No worry, no ruzi, no fear. Weekend hii imejaa fursa kwa ajili yako. Mungu amefanya. Rehoboth to you all. I love you so much my people. Mungu awatetee. Tukutane Tunduma leo jioni. And for less let catch up online kuanzia saa 10. So hayo ni maneno ambaye ameandika Pastor Tony kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akisindikizwa na wimbo wa amapiano akiwa anacheza. Yupo pande zile za Tunduma. Tunduma inapatikana mpakani mwa Tanzania, mpakani kati ya Zambia pamoja na Tanzania. So Pastor Tony atakuwepo leo huko Tunduma akiwa anaendelea na kazi yake ya kuhubiri neno la Mungu. So watu wengi sana wamekuwa wameshangazwa sana, maana hawakutegemea kuwa mapasta wanaweza kucheza nyimbo za amapiano. Na amapiano asili yake ni kule kwa Madiba, yani South Africa. Kibongo bongo, mchungaji akiwa anacheza nyimbo za mapiano anaonekana kama muhuni. Lakini nataka nikusomee comment mbili tatu ambazo watu wengi wamekuja kuandika sehemu ya comment section. Nianze na Eliud Samuel hapo, huyu ni mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania, ameandika hivi: vile uko na ushuhuda na bado hujamwambia mtu. Watu wengi sana wamekuja kulike sana hii comment, lakini comment ya pili ameposti mtu anaitwa Babu wa Kitaa, ameandika hivi: positive vibe only. Watu wengi sana wamekuja ku like comment yake, lakini mtu wa tatu ni G Walawala Jinako, pia naye amekuja ku comment hapa sehemu ya comment section. Ameanza kwa emoji mbili za moto na emoji tatu za kucheka, hatari sana energy. Watu wengi sana wamekuja kulike hapa, lakini mtu wa tatu ni Petman ameandika vibe nzito, lakini ni mtu wa nne ni Maimasa G's ameweka emoji ya pini. So Maimasa G's wamekuwa na mvutano kati ya Maimasa G's pamoja na Dida, wamekuwa wakilaluana sana katika mitandao ya kijamii. Lakini comment ya tano ameandika like, ameandika hivi: mchungaji anacheza mapiano huzuni, akaweka emoji ya kulia hapo. So watu wengi sana wameweza kucomment katika hiyo video clip ambayo imewekwa na Pastor Tony. Miongoni mwa comment ambazo zimekuwa zimekomentiwa nyingi wakimpongeza, lakini pia nyingine pia wamekuwa wakimponda. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Usisahau kushusha comment yako sehemu ya comment section, na ukipenda zaidi video hii unaweza ukalike ili tuweze kuwafikia watu wengi sana. See you at the next time katika chaneli yetu ya KOA TV. Chao.